Naam, karibuni sana wapenzi wasikilizaji. Tumekusanyika siku ya leo kwa jina la Yesu kulitukuza jina lake na kunoana kwa masuala haya ya kiroho, kama vile neno la Mungu linatuambia kwa kitabu cha Methali 27 mstari wa 17 kuwa chuma hunolewa na chuma, naye mwanadamu hunolewa na mwanadamu mwingine. So tumekuja hapa kunoana na ili tuweze kufanya mapenzi ya Mungu na tumualike kati yetu. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Mimi ni wenu Michael Kairo na niko na wenzangu hapa.
I'm Princess Jane Rose.
Na Martin kutoka St. Teresa's Eastleigh.
Siku ya leo tunataka tuzungumze juu ya dhambi ya aina ya pili ambayo ni dhambi ya uasherati. Lakini just a recap ni somo hili ambalo ndugu Martin alitusomea ni linahusiana na kiongozi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Konia. Wakati Konia alikuwa anachukua uongozi, alikuwa anachukua utawala kuongoza wana wa Israeli, Mwenyezi Mungu alimuonya dhidi ya hizi aina tatu za dhambi, na akamwambia akianguka ama akijihusisha kwa hizi aina tatu za dhambi, utawala wake hautamaliza vizuri, ama ataingia kwa laana ya ardhi. Na ukiingia kwa laana ya ardhi, ardhi itakukataa, itakutapika, itakataa kushirikiana nawe, itakataa uishi juu yake kwa amani, itakataa ufanikiwe juu yake. So huyu Konia alipochukua uongozi alikuwa mkaidi sana na akaanguka vibaya sana kwa hizi aina zote tatu za dhambi, tena kwa undani sana. Kama ni dhambi ya umwagaji damu, aliua watu wengi ambao hawana hatia. Kama ni dhambi za uasherati, alifanya mambo mengi machukizo, hata kuingilia ndoa za watu na hata kuharibu watoto wa wenyewe. Na kama ni dhambi za ushirikina, alijihusisha sana na kuinua madhabahu, kujihusisha na mambo ya waganga na uabudu wa miungu ingine. So matokeo yake ndiyo haya tumesoma. Mwenyezi Mungu anauliza, je, huyu mtu Konia amekuwa kama chungu kilichovunjika? Amekuwa analinganishwa kama nyungu iliyovunjika ambayo haina faida yoyote.
My brother Mike ameanza vyema kwa kutuunganishia mahali tulianzia, na hili somo ambalo tumesoma na ambalo tulimalizia nalo kwa kitabu cha Jeremiah hiyo 22 verse 29 na 30 amelifafanua kwa kiasi, na ningependa pia kutilia mkazo kidogo kwamba wakati ardhi inapo meza damu ambayo damu hii haina hatia, ardhi huandika rekodi. Ni jambo zuri la kufahamu hivi, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu alipoona vile Kain alimtendea ndugu yake Abeli, alimuita Kain na akamwambia Kain, damu ya ndugu yako inanililia. Sisi kama wanadamu tunaweza kuwa tunaona fulani ni adui yangu, hata tulimuua kwa sababu alikuwa adui, ama damu yake ilimwagika kwa sababu alikuwa adui yetu. Lakini kwa Mwenyezi Mungu, Mungu hana adui. Na Mungu anapokutazama wewe na huyo mwenye wewe unafikiri ni adui, Mwenyezi Mungu anaona rafiki. Huyo ambaye unaona kama ni adui, kwa Mungu that is a innocent blood. Kwa hivyo ni vyema tufahamu vizuri ya kwamba damu inapomwagika katika ardhi, ambayo ni damu ya mwanadamu, wacha ni clarify vizuri, kwa maana wakati nitatoka kwa damu tutaenda kwa laana ambazo zinasababishwa katika ardhi kwa sababu ya dhambi ya ushirikina.
Damu inapomwagika ya mwanadamu, iwe ni damu ambayo wengine tunafanya hata abortion ama tunahusika katika kufanyisha hiyo abortion. Hapa nagusia kwamba kunao wanaume ambao pia wanachangia kumpatia ushauri yule mwanamke kwamba hii mimba kwa sababu haitakikani, basi tufiche, twende tutoe. Wewe ambaye umehusika katika kutolesha hii damu ama kutolesha hiyo mimba, laana ya hiyo damu inaweza ikakufikia pia wewe, kama wewe ndiye baba ya yule mtoto ametolewa. Na pia kunao wale ambao wanahusika sana hata kule kwa mahospitali ambao pia wanachangia katika dhambi hii. Tukumbuke kwamba Mungu hafurahishwi na jambo lolote ambalo linahusu dhambi, na hata kama umehusika, hata wewe una jambo la kwenda kwa Mwenyezi Mungu na kutubu, kwa maana pale ndio uko kazi, unajiita daktari, lakini jambo lile unalofanya linamfurahisha Mwenyezi Mungu? Kwa sababu kuna watu wengi sana wameingia kwa hiyo hali ya kujipatia labda reason ama kujicomfort ama kujiondoa kwamba si mimi nilihusika. Kama ulihusika, kama ulichangia, ulicontribute pesa, ulipeana ushauri, ulishiriki, my brother, my sister, you need God in your life and repentance, ili Mungu akusamehe hiyo dhambi ya umwagikaji wa damu.